Naitwa Eliud Leonard Mwaiteleke Mwaisabura Mwakambinda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chato. Siku ya leo tunayo furaha kubwa sisi kama wanachato, hasa nikizungumzia masuala ya maendeleo na vivutio vya maendeleo. Chato iko kimkakati, la kwanza. Kwa hiyo usafiri wa anga ni moja ya nyenzo muhimu ya kutusaidia kuhakikisha kwanza watu wanasafiri kwa haraka. Tunapunguza muda wa usafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Chato lisali 1.5 hadi 2. Kwa kama umetoka na bidhaa Dar es Salaam saa 2 asubuhi, saa 4 huko Chato, saa 6 unaanza kuuza. Inaongeza mzunguko wa mapato, unaongeza fursa za biashara kwa wanachato na vijana wetu wa Chato waliosoma kwenye vyuo ambao watasoma pia kwenye vyuo vya VETA kwa maana ya upishi, kuchakata samaki, kutokuwa na biashara za samaki ambazo naamini ndege ikitoka hapa kwenda Mwanza kwenda Dar es Salaam lisali 1.5 mpaka masaa 2. Kwa samaki za Chato sasa zitafika Dar es Salaam kwa haraka. Kwa watu wa Dar es Salaam watakula samaki fresh, wazuri, watamu, lakini halmashauri itafaidika nini? Kwanza tunaongeza wigo wa vijana wetu kwa ajira. Pili, tunaongeza mapato ya halmashauri kwa sababu mzunguko wa mauzo ya bidhaa za majini, za kwenye mashamba na za viwandani itafanyika katika muda wa haraka. Lakini pili, uwanja huu uko kimkakati. Wawekezaji wa nje na wa ndani wameanza kuja wanaotaka kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu tuna ziwa. Sisi katika halmashauri zenye ukanda mpana wa ziwa, halmashauri ya Chato ni kati ya halmashauri hizi, ukiondoa Ukerewe na Muleba, halmashauri ya Chato ina ukanda mpana wa ziwa. Kwa hiyo wamejitokeza wawekezaji wa kuja kuwekeza kwenye kilimo, itaongeza ajira kwa vijana, lakini mazao yatakayolimwa yatasafirishwa kwenda nchi za nje. Tuko karibu na Uganda, tuko karibu na Rwanda, tuko karibu na Burundi, lakini DRC Congo East ni karibu kutokea hapa. Kwa hiyo mazao yote ya kilimo yataenda kwa ukaribu, lakini yataenda nchi za nje kwa ukaribu pia kwa kutumia usafiri huu. Kwa hiyo ni fursa kwetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli kwa kuona, kwa sababu mimi kwa taaluma ni afisa mipango na ni mchumi. Hii ilikuwa ni hidden potential. Ukiondoa Burigi Chato, ukiondoa Rubondo, lakini pia corridor hii daraja la Kigongo Busisi linajengwa. Kwa mali zitakazokuwa zinashuka Dar es Salaam za kutoka viwanja vingine, kama hazikushuka hapa, zitatoka na aidha na standard gauge masaa 7 mpaka Mwanza. Akiamua kutumia usafiri wa barabara atafika haraka Chato. Lakini kutokea hapa ndege kama zitatua za mizigo mikubwa, wale wafanyabiashara wakubwa wanaopeleka mizigo inayoshuka Dar es Salaam kwa sasa, mizigo ile mikubwa inayoenda DRC Congo, inayoenda Rwanda, Burundi na Uganda inashukia Dar es Salaam na wanaanza kubeba kwa magari, ni gharama kubwa. Kwa ndugu zetu wa Rwanda, wa Burundi, wa Uganda watakuwa pia wamepunguziwa bei na gharama za mizigo inayosafiri kutoka Dar es Salaam kwa magari. Aidha itasafiri kwa reli, lakini pia tuna meli. Kwa hiyo unaweza kufika kwa standard gauge mpaka Mwanza ukatumia usafiri wa maji. Bahati nzuri tuna gati, tuna bandari ya Nyamirembe imekamilika. Kwa yani watu wa Chato kwa sasa, nitumie nafasi hii kuwaambia wananchi na dunia waje kuwekeza. Waje kuwekeza kwa sababu ni wakati mwafaka. Utalii utaongezeka na sisi mapato ya ndani yataongezeka kupitia shughuli za kitalii. Kwa hiyo tunakoelekea ni kuzuri kuliko tulikotoka.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.